Mtangazaji wa Clouds Media na mwenyekiti wa taasisi ya Babuu Cancer Foundation, Seduo Mandingo maarufu Babuu wa Kitaa, ameandaa matembezi ya furaha yatakayofanyika Desemba 28, 2024 jijini Mwanza, yakilenga kutoa elimu ya saratani. Babuu wa Kitaa ameongozana na wataalamu wa afya, amezungumza na waandishi wa habari kuwa kampeni yake ya Happy Walk inalenga kutoa elimu zaidi kuhusu ugonjwa wa saratani, kuifahamisha jamii kwamba saratani inatibika.
Saratani jamani inatibika. Cha msingi sisi tunachokitaka watu wao na utaratibu tofauti, wao wanakwenda kujichunguza mapema ili ikitokea mtu amegundulika kwenye hatua za awali, kwanza anapona kirahisi, lakini pia gharama zinakuwa ndogo. Watanzania wengi kipato chao ni cha chini. Usiende tu hospitalini ukasema naomba nipime malaria, naomba nipime UTI, naomba nipime full blood picture, ukafikiri umemaliza, au naomba nipime HIV AIDS. Nenda kafanye vipimo vya saratani. Trendi ya saratani sasa hivi imekuwa ni kubwa sana na inazidi kwenda juu. Hawana uwezo wa kumudu matibabu saratani ikishafika kwenye hatua za juu. Ndio maana sisi tukasema sasa tunafanyaje? Tujikite kwenye kutoa elimu, lakini wakati tutakwenda kutoa elimu tuwaambie. Mimi nilikuwa sijui vitu ambavyo vimefanyika kwenye sekta ya afya, hususan kwenye upande wa saratani mpaka nilipoingia kwenye ugonjwa. Ndio maana nakwambia Waswahili, la ngoma ingie uicheze. Sasa mimi nimecheza ngoma, ndio maana tunapotembea kuhakikisha kwamba tunatoa hii elimu, hatuwezi kumsahau kumtambua mchango ambao Dr. Samia ameufanya. Watu lazima wajue kwamba jamani, huu ugonjwa tiba zake zipo hospitalini. Huku mikoani huku kuna hospitali ya Bugando, lakini ukiacha hospitali ya Bugando ambayo moja kwa moja inatoa huduma ya saratani, kuna hospitali zingine za mikoa ambazo zina mashine inaitwa CT scan. Hii mashine ya CT scan inaweza ikagundua kama kuna uvimbe wa ndani ambao hujajitokeza, lakini uvimbe wa ndani ambao unaonekana upo kwenye pafu, unaonekana uko wapi, kama ni saratani, watakwambia sasa huu tunao uvimbe, sasa tuende kwenye hatua za awali, inawezekana ikawa ni saratani, unakwenda kwenye hatua zingine.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Babuu Cancer Foundation, Dr. Frank Rutachunzibwa, amesema hali ya ufahamu kuhusu saratani kwa kanda ya Ziwa inaongezeka kutokana na jamii kuwa na mwamko wa kujitokeza mapema hospitali kufanya uchunguzi wa hiari.
Kwanza, takwimu zinaonyesha ukanda wa Ziwa saratani imeshika hatamu. Kwa hiyo kuna wagonjwa wengi sana wanaotoka ukanda wa Ziwa.
Ameongeza kwa kuwaomba wakazi wa Mwanza kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Nyamagana kuanzia saa 12 asubuhi kushiriki matembezi hayo ya furaha yatakayopambwa na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali.
Sisi timu ya Babuu Cancer Foundation tumefika Mwanza kuhakikisha tunapeleka elimu kwa wananchi ili waweze kujua kwamba saratani inatibika ikigundulika katika hatua za awali. Hatutaki kupoteza vifo vingi. Kwa takwimu mpaka sasa tuna vifo zaidi ya 29,000. Tunapata vifo hivi kwa mwaka, na wagonjwa wanaogundulika na saratani ni zaidi ya 44,000. Ni wagonjwa wengi sana. Sasa hatutaki tufike huko. Tumekuja Mwanza kwa ajili ya kuleta elimu ya saratani. Ewe mkazi, ewe mwananchi wa Mwanza, wewe uliye na ndugu ambaye hajaenda hospitalini, njoo kesho katika viwanja vya Nyamagana. Sisi kama Babuu Cancer Foundation tutakupelekea elimu uweze kujua umuhimu wa kupata matibabu ya saratani pale unapogundulika na saratani, lakini njia za kuweza kujizuia usiweze kupata saratani kwa maana ya screening, kwa maana ya kuwa na mtindo bora wa maisha. Mengi siwezi kuyazungumza hapa, lakini nakukaribisha uweze kufika. Tutahakikisha kwamba utaondoka na elimu iliyo bora itakayokusaidia wewe na vizazi vyako. Pamoja tunaweza kupambana na saratani.